Ni fikra. Na mtu yeyote yuko alivyo kutokana na fikra zake. Kuna watoto wamezaliwa na watu wenye uwezo na wanaweza wakawasomesha, wazazi wao wana uwezo wa kuwasomesha, lakini sasa fikra za watoto wale au za wazazi wale wakaona kwamba hata mkisoma hakuna ajira, na watoto wakasema kwa nini tusome wakati kuna watu wanafanya biashara na wana maisha mazuri kuliko hata hao wasomi. Fikra ile ikampelekea likazaliwa tukio la yeye kutokusoma, fikra zake. Bwana asifiwe. Aliyosababisha yazae maisha aliyonayo. Fikra za mtu ndizo humzalia matukio. Unapoiangalia dunia hii imejaa mawazo. Ukiliona hili kanisa ni mawazo yalifikiriwa likazaliwa kanisa. Na ukitaka kujua mtu anawaza nini, angalia yanayomtokea ndiyo anayoyawaza. Watu wengi wako walivyo kutokana na fikira zao. Nina maandiko mengi ambayo kuyasoma nashindwa, niyaguse kidogo. Katika Danieli sura ya 4, hilo sio andiko la msingi, labda nikupe andiko kwanza ambako nimetengenezea somo langu hasa, ambako limezaliwa somo langu. Somo langu limezaliwa kutoka Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hapo ndipo limezaliwa somo langu, ingawa habari yake inaanzia sura ya 2, lakini mimi nimeweka somo lizaliwe hapo. Mstari wa kwanza unasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtakapofunuliwa pamoja naye katika utukufu. Bwana asifiwe sana. Biblia imesema yafikirini yaliyo juu, Kristo aliko, ndipo na nyinyi itawatokea. Kutokana na kufikiria sana haya, itawatokea na ninyi kuketi na Kristo kule aliko. Lakini mkiyafikiria sana yaliyo chini hapa, matokeo yake mtaishia kuwa chini hapa. Sasa ni ndicho nataka nizungumze leo, kwamba mambo ya kuweka moyoni ili yasababishe fikra zetu, kwani kufikiria huwa kuna sababu. Siku tatu tulikuwa kila mtu anafikiria mabomu. Kwa sababu ya nini? Mambo yanayomsonga na mpaka walikuwa wanayaota watu. Fikra ina sababu zake. Yaliyomo moyoni ndio yanayosababisha kufikiria. Mtu anafikiria sana kutokana na yaliyoko moyoni mwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nitarudi baadaye hapa. Ngoja nikuonyeshe kitu kidogo hapa. Ngoja nifungue Daniel kidogo. Daniel sura ile ya 2 na mstari Nianze na wa 28. Danieli anazungumza na mfalme, anasema, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa, halafu na yeye afunuaye siri amekujulisha. Yaani anamwambia mambo yaliyokutokea wewe, kuna mawazo yalitawala moyo wako, ukawaza sana juu ya ukuu wa ufalme wako na fahari ya ufalme wako, ukaona sasa wewe hakuna mtu mwingine. Ndiyo ulipowaza sana hilo, ndicho kikaleta hata hizi ndoto. Mfalme Nebukadneza baada ya kupiga falme zingine zote akazishinda, yeye ndiye akawa anayetawala na kulipa kodi na falme zingine zote, akawa analiwaza sana hilo, kama ambavyo binti akichumbiwa anavyowaza sana kuolewa, kama ambavyo mtu anavyotarajia kuingia kwenye mtihani anavyofikiria sana siku ya mtihani. Sasa Biblia inasema kwa habari ya sisi tuliookoka, sisi ambao Yesu amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ndiyo inasema na inatushauri hapa, inasema hivi: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume. Hilo ndio utafakari wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Niliwashuhudia hapa wakati tunatoka Tabora usiku, Magaja alikuwa amewaza sana juu ya ajali, amefikiria sana, na kwa sababu walikuwa wanapishana kuendesha, yeye anaendesha mchana, mwenzake anaendesha usiku. Sasa yule wa usiku alikuwa anakimbia sana. Sasa yeye wazo lake alikuwa anasema, na huyu kijana anavyokimbia sana na malori usiku. Hayo mawazo ndiyo yaliyomtokea hadi kwenye ndoto. Niseme hivi, Mungu akusaidie upate namna ya kuelewa somo hili. Uchukue mambo yanayopata nguvu kwenye moyo wako, hayo ndiyo yazalishe mawazo yako, ili uwaze sana juu ya kule Yesu aliko, jinsi yeye alivyoshinda ulimwengu, jinsi yeye alivyojaribiwa bila kutenda dhambi, jinsi yeye alivyoshinda hofu, jinsi yeye alivyoenda mbinguni na kutukuzwa, na utafakari sana juu ya mbingu, ili yazaliwe mawazo yatakayoleta matendo ya kukufanya na wewe uingie mbinguni. Matendo ya mtu yanatoka kwenye mawazo yake. Nina mambo mengi ya kuzungumza hapa mpaka nashindwa kama nitaenda kwenye mtiririko vizuri. Matendo ya mtu, mara nyingi mtu huongea yaliyo moyoni mwake na huongea kile anachokiamini, na anachoongea mtu ndicho anachokitenda. Anachokiongea mtu na kukitenda kinaanzia kukiwaza. Maisha ya mwanadamu hutokana na fikira zake. Anafikiri nini?
Matendo ya mwanadamu hutokana na fikira zake, na maamuzi ya mwanadamu yanatokana na fikira. Wale wakoma wanne, Biblia inasema hivi, wakawaza. Kwa hiyo huu ndio mwisho wetu, tunafia hapa. Mawazo yao wakafikiria, hapa ndio tunakufa. Mawazo yale yakatokea kusema wanachofikiria. Mmoja akasema, jamani, kama tukikaa hapa kufa tutakufa, na tukienda Yerusalemu kufa tutakufa, na tukiwaendea Washami kufa tutakufa. Wote wakaungana mawazo yao, na mimi nilikuwa nimewaza hivyo hivyo, kwa vyovyote huku ni kufa kwetu. Mawazo yao wakayazungumza. Ndio maana nasema hivi, ukiwaza mawazo yako yakazalisha mawazo mazuri, utasema mambo mazuri, maana mtu huyatoa ya ujazayo moyo wake. Utajikuta unazungumza maneno mazuri kutokana uliwaza vizuri, na ulipowaza vizuri utaongea vizuri, na utakapoongea vizuri utachukua hatua nzuri itakayokuletea matokeo mazuri.
Amen.
Nisaidieni kusoma maandiko haya. Mithali sura ya 2 mstari wa 2. Halafu nitaruka usome Mithali sura ya 4 mstari wa 4.
Mithali sura ya 2 mstari wa 2 nao nasema,
Na mwingine afungue 4:4, mwingine afungue Mithali 6:14, 18.
hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate kufahamu.
Ukatege sikio lako usikie hekima, ukauelekeze moyo wako utie ufahamu. Yaani fikira zako ziwe nzuri utakaposikia, halafu moyoni sasa kusababishe fikira zako ziwe nzuri. Mithali 4:4.
Mithali 4:4. Naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi.
Moyo wako uhifadhi maneno yangu, ukashike amri zangu ukaishi. 6:18.
6:18 nasema, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu.
Moyo unaowaza mabaya hukimbilia haraka kwenda kutenda dhambi. Niseme hivi, mwizi akiwa anawaza kwamba kile kitu pale naweza nikaiba nikauza, ile nguo wameanika pale, nikaenda Mbagala ile nauza ile, ataichungulia, mwisho miguu yake itafanya haraka kwenda kuikwepa. Chanzo ni mawazo yake, mawazo. Ndio maana Biblia inasema hivi, tamaa huanza moyoni, baadaye inachukua mimba, inazaa dhambi. Fikra zinaanza tu, mtu anawaza kitu, anawaza kitu, anawaza kitu, anawaza kitu, mwisho anachukua hatua anakitenda. Kama katika familia huwa hawawazi kusomesha, hata wangekuwa na hela na akili hawawezi kusoma. Kinachozalisha kusomesha ni mawazo, kinachozalisha kujenga ni mawazo, kinachozalisha Leo hapa kanisa tunaendelea kukua kwa sababu kuna watu Mungu amewapa neema ya kuwa wanawaza, wanafikiria, hapa tungeongeza pale, hapa tungefanya hivi, hapa tungemnunua. Yanatokea hayo kuanza kwenye mawazo. Katika Mithali 16:9,
Mithali 16 mstari wa 9 nao nasema, moyo wa mtu huifikiria njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake.
neno hili ningelitafsiri hivi: mtu akijifikiria mwenyewe. Paulo yeye amelitafsiri hivi kwenye Wakorintho 13 kwamba haitoshi kujifikiria wenyewe kwamba tunaweza. Fikira za mtu zikienda bila kujazwa maarifa, hekima na maneno ya Mungu, huwaza kibinadamu, na akiwaza kibinadamu huamua kibinadamu. Hebu nisaidieni kusoma Warumi 8 mstari wa 5. Paulo katika Wakorintho ile 13 amesema haitoshi kujifikiria wenyewe kwamba tunaweza chochote. Yaani mawazo yetu yasipojazwa neema na maarifa ya neno la Mungu, tutawaza sana, na kwa sababu mawazo yetu ni ya kibinadamu, tutaamua kibinadamu, na tutakapoamua kibinadamu, matokeo yatatokea ya kibinadamu, na matokeo ya kibinadamu hayatakuwa na tija wala faida. Lakini kama maneno ya Mungu yakajazwa ndani yetu, tutawaza na kutafakari kutokana na yale maneno ya Mungu yanavyosema. Warumi 8:5.
Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya rohoni.
Oh, fikira zetu zikiwa zimejazwa maarifa ya kimungu, tunafikiria kwa jinsi ambavyo Mungu anafikiria, kwa sababu neno la Mungu ni mawazo ya Mungu. Na kwa sababu neno la Mungu ni mawazo ya Mungu, ndani ya fikira zetu tutawaza kama Mungu anavyowaza, na tutakavyotafakari na kufikiri kama Mungu anavyofikiri, yatatokea matokeo yale yale ambayo Mungu ameandaa, na tutapata faida ya kuwaza kwetu. Sasa ninaomba tusome kidogo kitabu cha Wakorintho, cha Wakolosai hicho tunachokisoma. Naomba tusome kidogo, tukisome kidogo, turudi nyuma kidogo. Nianze na mstari wa 6, sura ya pili ya kitabu cha Wakorintho. Wakolosai sura ya pili mstari wa 6. Wakolosai sura ya pili mstari wa 6. Biblia inasema, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukurani. Mstari wa 6 na wa 7 unazungumza hivi: baada ya kuokoka mnalazimika mwenende kama watu mliookoka, ili matokeo ya watu waliookoka yanayotarajiwa na yeye aliyewaletea wokovu yatokee. Baada ya kuokolewa kuna matokeo ambayo ni ya watu waliookolewa, kuanzia duniani mpaka mbinguni, kuanzia sasa hata milele. Kuna matokeo yanayotazamiwa. Mungu ni tofauti na wanadamu. Mungu hafanyi kitu asubiri matokeo yatakuwaje.
Sisi jana mtu mmoja akawa ananiconvince kwamba tukodi heka huku tulime mahindi. Nikamwambia hivi, matokeo ya kulima huwa yanategemeana, lakini nayo ni ya kibinadamu. Kwa Mungu huwa hana mategemeo ya matokeo. Matokeo yanajulikana kabla. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu matokeo yanajulikana kabla. Na sisi kwa kutokujua matokeo, fikira zetu. Ibrahimu alipoona miaka imeenda toka amepewa ahadi kwamba atazaa mtoto, ahadi aliipokea akiwa na miaka 60. Alipokea akiwa na miaka 60. Amekaa na ahadi miaka 40, inagonga 100, haoni. Akamwambia mkewe, sikiliza wewe Ibrahimu, tutakufa bila mtoto. Tembea na haka kaja kazi kafanya kazi kandani tupate mtoto. Kwa sababu binadamu katika fikira zake huwa hajui matokeo, lakini Mungu ana matokeo. Alijua kwamba sasa Mungu akamtokea tena Ibrahimu akiwa na katoto kale kalikozaliwa na Hajiri ka Ishmaeli, akamwambia mwakani nitakujilia tena utakuwa na mtoto. Ibrahimu akamwambia Mungu, sasa wewe si uliniambia nimfukuze Hajiri nani Ishmaeli, na umemlani, labda umbariki huyo huyo aishi, huyu ndio awe mtoto. Fikira zake hazitokani na Mungu. Lakini Biblia inasema hivi, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Neno gani Wakorinto wanaambiwa waenende? Mara nyingi tukiambiwa hivi tunafikiria kwamba mienendo yao. Kitabu cha Wakolosai kilikuwa kinajikita katika mwenendo wa kufikiria. Labda nikizungumzie kidogo kitabu. Bwana asifiwe sana. Kitabu hiki kiliandikwa kwa sababu ya ukinzani wa filosofi ya watu wanaitwa Wanostiki. Wanostiki walikuwa wanaamini katika matokeo ya miungu. Sasa wanajaribu kuambia Wakristo wa Korintho, wa Kolosai kwamba hamuwezi kupata matokeo yale ya wokovu kuanzia hapa duniani. Kwa hiyo wakawajaza fikira kwamba hamtapata baraka hapa duniani, hamtapata ushindi hapa duniani, hamtapata usitawi hapa duniani mpaka mmeshirikiana na jamii zingine zinazoabudu miungu aidha ya mvua, miungu ya uzazi, miungu ya mifugo na miungu ya madini na miungu ya mito na maziwa, ili na ninyi mwendee kwenye ustawi. Fikira zao zikaharibiwa. Kwa kitabu cha Wakolosai ni kitabu cha kushughulikia fikira, namna ya kujiwazia kupitia mtazamo na mawazo na maneno ya Mungu, namna ya kufikiria mambo yako kupitia neno la Mungu, namna ya kutafakari vitu kupitia neno la Mungu. Wao walivitafakari Wanostiki, walivunwa na miungu, wakavunwa na filosofi, wakavunwa na hali ya hewa. Kwa hiyo wakati mwingine waliyatafakari mambo kutokana na hali ya hewa. Wao wakatengeneza taswira itakayotokea kutokana na hali ya hewa. Lakini ndipo Paulo anawasaidia katika maandiko haya. Ninaomba nisome mstari wa 20 sura ya pili.
Kolosai sura ya 2 mstari wa 20 nao unasema, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo mkaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani?
Kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Yaani wanaanza kupandikiziwa mawazo kwamba unostiki unaamini hivi, mbingu ya mtu, umilele wa mtu upo pale atakapofanikiwa duniani, atakapokufa ndiyo milele yake imeisha. Yaani falsafa ya unostiki ni kwamba neno linalosema maisha mazuri milele ni pale utakapopata mafanikio duniani, hiyo ndiyo milele yako. Sasa ukiikosa hiyo milele, hakuna milele nyingine. Sasa Paulo anaambia hapo mnatafakari kwa kutazama mazingira na hali ya hewa, kwamba mbona hata watu wa Mungu wanazeeka na wanakufa, halafu hata kama walikuwa na mali wanaziacha, wanarudisha mtazamo wao kuangalia kwamba kumbe raha ya maisha ni yale yaliyopo duniani, si yale. Ndio maana anakuja kusema hapana, yatafakarini yaliyo juu Kristo aliko, sio ya hapa duniani. Andika hivi, imani ya Ukristo au imani ya wokovu, nguvu yake, uwezo wake hutegemea kama mtu anaishi kwa ajili ya maisha ya mbinguni. Anaishi duniani lakini kwa msingi wa maisha ya mbinguni. Analofanya duniani analifanya kwa kusudi la kufaulu kuishi mbinguni. Analotenda duniani anatenda kwa ajili ya faida ya maisha ya mbinguni. Hapo ndipo faida au nguvu ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Imani iliyo katika Kristo Yesu inakuwa na nguvu pale wanaoishi hawaishi kwa ajili ya yale yaliyopo duniani, wala hawatafakari na kutafuta furaha yao katika yale yaliyoko duniani. Ndio maana hata Yesu anasema, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Oh, msifadhaike mioyoni mwenu, kwamba mimi mkitafakari. Yesu anawatafakarisha kwamba furaha ya wokovu wenu haitegemei ninyi kuwa mmepata watoto, haitegemei ninyi kuwa mmenunua magari, haitegemei ninyi kuwa mmekuwa na vyeo duniani, lakini itategemea namna ambavyo vitu vya mbinguni kwenu mmeshirikiana navyo vizuri, hali za mbinguni kwenu zimechipuka vizuri, zinastawi vizuri, tabia za kimbinguni zinazaliwa kwenu, yale matendo ya kimbingu. Na tendo kubwa zaidi la kimbingu ni ibada ndani ya moyo wa mtu anatembea na Bwana. Hapo ndipo mnaanza furaha yenu inakuwa kubwa. 21, msishike, msionje, msiguse. Mambo hayo yote huharibu wakati wa kuaminiwa, huharibika wakati wa kutumiwa. Hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu, mambo hayo yanaonekana kama kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea, na katika kuutawala mwili kwa akili, kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa Kwa kuzizuia tamaa za mwili. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtakapofunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Anaanza kuambia kwamba kujitia kwenye sheria tu za kibinadamu za duniani hakutoshi, bali vifisheni viungo vyenu. Na katika mstari ule wa 6 anasema, kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Hapo hapana Myahudi. Naomba uweke huo mstari wa 9, wa 10. Mstari wa 10 uweke alama. Anasema mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Hapa anamsema Yesu ufahamu wake na mawazo yake. Sasa ningeanza kuchambua hapa sasa. Hapa anamsema Yesu mawazo na fikira zake. Yesu alikuwa anafikiri nini? Mawazo yake, moyo wake ulikuwa unazalisha mawazo gani? Mpaka anasema ninyi hamuyawazi yaliyo ya Mungu, mnayawaza yaliyo ya wanadamu. Sasa anasema fikira zenu zikiwa vizuri, utu mpya, mkivaa utu mpya unaofanywa upya mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate kufahamu sawasawa na mfano wake. Jambo la muhimu hapo, andika hivi: fikira, mawazo mazuri ya kimungu hayaji kutoka kwenye mtu ambaye hajabadilika kihalisia utu wake wa kale. Hata kama anasema anaenda mbinguni, mawazo yake yamejaa ulimwengu, yamejaa dunia, yamejaa mwili. Hauwezi kutafakari. Ndipo Yesu alipowaambia hivi, katika chemichemi mbovu haiwezi kutoa maji matamu, kwa sababu mtu mwenyewe kwa halisia utu wake bado ni wa dunia, ni wa dhambi, anawaza maovu, hajabadilishwa. Lakini kama Yesu amepata nafasi katika maisha ya huyo mtu, ni rahisi zile chemichemi za kiroho za kujifikiria kushinda, za kujifikiria kuonana na Mungu, za kujifikiria kujibiwa na Mungu, za kujifikiria kupendwa na Mungu zitatokea ndani yake. Kama hajabadilishwa, huwa anaweza kupata mabaya, huwa anaweza kupata bahati mbaya, kukutana na majanga, kukutana na kulogwa, kukutana na mashetani, kwa sababu kwa asili utu wake haujafanywa upya ili afanane na muumbaji anayewaumba watu kufanana naye kuwa wapya. Sasa kama hajafanyika upya, hujiwazie. Ndio maana Mungu atusaidie. Mimi nilipookoka, ni kila mtu alikuwa ananiambia, wewe usio unaongea hivyo, unajua watu wengine wanaangukaga. Tumeona wameanguka watumishi wa Mungu. Mimi sikuwahi kujiwazia.
Ndani yangu chemichemi mimi nilikuwa naona nitakuwa mtumishi wa Mungu, sio tu kuokoka. Badiliko la mtu ndio linalomsaidia kuanza kutafsiri mambo ya Mungu kwenye fikra zake kwa njia sawa sawa na Mungu, na anaanza kufanana na Kristo. Na anasema hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote katika yote. Mstari wa 11 unamaanisha hivi: neema hii ya kubadilika mtu awe anaweza kutafakari mambo kiroho na kimungu haiko kwa ajili ya watu maalum waliochaguliwa wenye karama ya ufunuo huo. Hapana Myahudi wala Myunani, kila mtu utaanza kusikia chemichemi za mawazo ya kiroho ya kwamba mimi napendwa na Mungu na Mungu ananipenda na ana mipango thabiti ya kunifanya nisimame, ana mipango thabiti ya kunifanya nishinde, ana mipango thabiti ya kujibiwa maombi yangu. Yaani unaanza kuwaza na kuamini hivyo kwa sababu ya badiliko. Hii haitegemei bahati kwamba kuna watu wamebahatika, kina Mama Mchome wamebahatika wao kuwaza mambo mazuri ya kiroho, ndio maana wako kirohoni. Hapana, inategemea badiliko lako la unaomfanania Kristo. Hatua ya pili ni ukuaji wa kiroho, unavyozidi kufanya mazoezi ya kiroho kumfanania Kristo. Ukuaji wa kiroho. Mtu aliyeokoka hata kama akabadilika hakui, hawezi kujifikiria vizuri na hawezi akafikiri vitu vikubwa na hawezi akafikiri baraka kubwa. Ngoja niwaulize swali. Kwani wale wanaoshuhudia mimi Mungu alinitokea, wewe mnazidiana nini na wewe? Hebu jicheki. Ulishawahi kuangalia wale watu wanashuhudia Mungu amewatokea hapo, ametendea makubwa? Ulishawahi kuwaona? Wakoje?
Wako tu kama kawaida.
Wana miguu mitatu, wana masikio manne, wana midomo mitatu. Ni watu kama wewe. Kwa nini isiwe wewe? Kwa nini usijifikirie kwamba, kwani hapa amesema hakuna Myunani, hakuna Myahudi, hakuna kutahiriwa wala kutotahiriwa, hakuna mgeni. Yaani hii ni kwa kila mtu. Mstari wa 12 anasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema. Haya matabia yanayotajwa hapa, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi. Badiliko la kibinadamu la tabia linakusaidia, linadhihirisha ukuaji wako. Hasira zako zilivyokuwa, kadri unavyokuwa huna hasira tena, inadhihirisha ukuaji wako. Kuna vitu vingi vimeorodheshwa hapa mpaka mstari wa 23, wa 24, wa 25. Vimeorodheshwa vitu vingi, lakini labda nitashindwa kumaliza, ngoja nisome kidogo. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndivyo Ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi, mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu. Jambo lingine analosema hapa, mstari wa 16, kanuni nyingine, ili uweze kuwaza vizuri, uweze kutafakari vizuri. Mawazo, nimekwambia hivi, fikra za mtu zinatokana na yale yaliyoko moyoni, na mbali na yaliyomo moyoni, hasa yaliyomo moyoni huwa yanazidi mazingira. Sijui kama nitakusaidia nikisema hivi. Kuandika kanuni ya tatu na ya muhimu, jaza maneno ya Mungu ndani yako ili yakusaidie kuingia kwenye fikira zako, ili utafakari jambo kwa mujibu wa yale maneno yaliyoingia ndani mwako, uanze kuyatafakari mazingira ya kwako kupitia yale maneno ya Mungu. Ngoja nijaribu kukupa mfano mzuri wa kimaandiko kabisa. Mungu amenipa neema ya kukusaidia kuelewa. Naomba tufungue Ufunuo sura ya kwanza. Ufunuo sura ya kwanza, nianze na mstari wa 9. Biblia inasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu. Umesikia? Nalikuwa katika kisiwa kiitwacho kwa ajili,
Patmo ya neno la Mungu.
narudia, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka. Hebu ngoja nikuonyeshe nitaka kuzungumza nini. Wingi wa neno la Mungu ndani yako husababisha kutafsiri mazingira mabaya kwa mujibu wa neno la Mungu. Nafasi ya neno la Mungu kwenye moyo wako yanakupa kuyatafsiri. Oh. Okay. Mwanamke tasa amekaa hana mimba kwa miaka mingi, akakusanya shuhuda za matasa katika Biblia, akatafakari kutokana na maneno ya hayo katika Biblia, anaweza akapata mimba pale pale. Mazingira yanayomzunguka yanatolewa kwa mujibu wa neno la Mungu. Yohana anasema kwa nini ameanza nalikuwa katika kisiwa cha Patmo. Kisiwa cha Patmo ni kibaya, cha hatari, kina baridi ambayo si rahisi kuishi kiumbe chenye damu ya moto, isipokuwa viumbe vyenye damu ya baridi kama samaki. Yaani kiumbe chochote chenye damu moto hakiwezi kuishi katika hicho kisiwa hata kesho. Kile kisiwa kiwa kwamba hakipo, kipo mpaka leo. Hakuna waliokuwa wanaenda kule wenyewe, wanaopelekwa wengine walikuwa wanafia njiani kwa baridi ya kule. Sasa kwa nini asikae kuyatafakari yale mazingira, asikae kuogopa yale mazingira, asijae hofu juu ya yale mazingira?
Ni kisiwa chenye majoka yanayokaa kwenye baridi mabaya. Ni kisiwa chenye wanyama fulani wanaokaa kwenye baridi ambao ni hatari. Lakini akiwa kule, kwa namna ambavyo anasema amejaa neno la Yesu Kristo na ushuhuda wa Yesu Kristo, akiyatafakari hayo, yani akiwa katika roho amejaa moyoni mwake jinsi maneno yote Yesu aliyokuwa anazungumza nao. Bahati mbaya wenzetu waliyatunza moyoni na akilini, hata hana mahala pa kuyasoma, lakini sisi tumeandikiwa hata mahala unaweza ukayafungua ili uhuishe upya roho yako na nafsi yako, fikira zako zijazwe na ule ushuhuda wa Yesu Kristo, ili utoke kwenye ule mgandamizo wa mazingira mabaya yanayotesa maisha yako, yanayoshambulia maisha yako, yanayoshambulia familia yako. Akajaa maneno ya Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Alipokuwa yamekolea moyo wake ukaingia rohoni, akahama mwilini. Baridi hakuisikia, haoni utisho wa wanyama, haoni hofu ya kifo, kwa sababu ya neno la Mungu na ushuhuda vikahuisha mazingira hatarishi, hayaoni tena. Anamuona Yesu jinsi alivyopaa, anaangalia, amejaa jinsi alivyokuwa ananyakuliwa Yesu. Anaona malaika wanasema, mnavyomwona atarudi tena. Moyo wake umejaa yale ndani yake, mpaka anasema akaona maono yaliyomsaidia kwenda kuona maono amuone Yesu, kwa sababu moyoni mwake limejaa neno la Mungu na ushuhuda wa neno la Kristo. Sasa popote unapokuwa, ndio ule mstari wa 16 unachokisema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Mafundisho yatunze. Utakuta katika mazingira, utaenda kwenye mazingira ambayo utakuwa peke yako kama Yohana kule Patmo. Utakuwa kwenye jaribu la peke yako, hakuna wa kushirikiana na wewe. Lakini kuna fundisho utalisikiliza kwenye simu yako. Ndio maana nasikitika na mafundisho mazuri hamyaweki kwenye simu zenu. Utalisikiliza kwenye simu yako, litahuisha. Mtu mmoja amenipigia simu leo mapema asubuhi, anasema, baba, jana kabla sijalala nilianza kuyafikiria yale majina ya Mungu ambayo umetufundisha Jumapili, nikatafakari juu ya jina Elion, nikatafakari, nikasoma usiku, nikaamka nikaanza kuyatangaza hayo majina juu ya maisha yangu. Nilipokuwa nayatangaza, ilipofika saa 10 nikalala usingizi. Niliposinzia nikaona maadui wamenizunguka, wanataka kunishambulia. Wakati nataka kushambuliwa, mtu mmoja wa maadui akapiga kelele akasema, majina ya Mungu wake kila mahala yamezunguka kumtetea. Ninaamka asubuhi hii napigiwa simu kazini kwangu, yule mtu alikuwa ananisumbua ameachishwa kazi. Amehuisha mazingira ya kazini kwake yaliyokuwa yanamtia hofu, ameyatumia majina, somo kalitumia. Yohana anasema, nikiwa katika kisiwa cha Patmo kibaya, nikiwa na hofu, nikiwa nimezungukwa na mauti, nikiwa baridi, nikatafakari juu ya neno la Yesu Kristo na matendo yake na kazi zake. Ndani ya kutafakari nikawawaza au nikajikuta nimehama kuwaza tatizo nililonalo, mazingira nilionayo. Ndio maana hata Paulo na Sila kilichowasaidia wakiwa gerezani hawakuwaza hawakutafakari juu ya yule aliyewaweka gerezani alivyo Mungu akusaidie. Mungu atusaidie. Ndio maana wakati mwingine huwa hatusomi Biblia au hatuji kujifunza ili kuelewa jambo jipya, na wakati mwingine hatuji kujifunza ili tukombolewe. Tunakuja kujifunza ili tupate cha kutafakari kwa mujibu wa neno la Mungu. Tuyatafakari maisha yetu kwa mujibu wa sauti ya Mungu. Jambo la ngapi hilo? Jambo la nne, ibada imetajwa katika huo mstari wa 16. Neno la Mungu, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo za rohoni. Ibada. Ili uwe na uwezo wa kutafakari mambo, wakati mwingine fanya ibada ya kwako binafsi. Wale naowafundisha chuo cha Biblia hapa, niliwafundisha juu ya bustani ya kiroho ili kuotesha vitu vilivyokauka, kuleta chemichemi, vichipuke vitu. Ibada, mkifundishana na nyimbo na tenzi za rohoni, mkimwimbia Mungu kwa neema. Wakati mwingine kinachosaidia kitu cha nne ni ibada. Ndio maana sikilizeni, niliwafundisha kanuni ya maji ya chini na ya juu. Kuna watu ambao wanakujaga kwenye ibada, haimbi, haabudu, hawezi kufikiria vizuri kuhusu yeye, kwa sababu mawazo mazuri yanatokana na namna unavyomwimbia Mungu. Paulo na Sila wakiwa wanaimba, wakaanza kuona kwamba gereza ni kitu gani mbele ya utukufu wa yeye aliye juu. Askari ni kitu gani? Oh, wakuu wa gereza ni kitu gani?